Na watoto ni kati ya watu wanaoathirika zaidi na kiangazi kinachoendelea nchini, huku watu milioni 6 wakitajwa kukumbwa na uhaba wa chakula kutokana na hali hii. Maeneo tofauti yameathirika katika kaunti ya Baringo, huku wakazi wakilazimika kutembea kwa masafa marefu kutafuta lishe na hata maji. Mwanahabari wetu George Kieru yuko maeneo hayo na sasa anatupa taswira kamili ya jinsi mambo yalivyo katika kaunti hiyo ya Baringo.
Milio ya mbuzi na ng'ombe inatukaribisha katika kisima hiki kwenye kijiji cha Mbechot, Baringo Kusini, mitungi ya maji ikiwa imetapakaa. Ni taswira ya vuta ni kuvute kati ya wanyama na binadamu, kila mmoja akijaribu kupata tone la maji haya. Wengi wa wakazi hapa ni wakimbizi wa ndani, maisha yakiwapa kisogo kutokana na hali ngumu ya kiuchumi na makali ya njaa.
Sasa wakachukua mali yote, wakaua watu wetu wote, vijana, watoto, wakongwe.
Emily Kiptoo ni mmoja kati ya familia zaidi ya 200 zilizotafuta makazi hapa baada ya kufurushwa na majambazi nyumbani kwake katika kijiji cha Arabal miaka 10 iliyopita.
Nilikuwa na shamba eka 3. Nilikuwa napanda mahindi, marakwe na matunda.
Mama huyu wa watoto 10 anasema ana matumaini operesheni hii italeta amani, ingawa angali kuona matokeo.
Operation yanaendelea. Kuna watu walienda juzi, wakaenda kwa shule, na shule ako watu walikuja na kurudi tena. Tunatamani kurudi maisha yetu ya kitambo.
Tulikuwa tunategemea maji kwa mtoni, lakini saa hizi hakuna maji hata kidogo. Tunatumia vitu tunachimba chimba, na hapa tena tunasaidiwa na hii boreholes.
Kisima hiki kilicho nyuma yangu kinategemewa na vijiji vinne, wengine wakitembea zaidi ya kilomita 10 kufika hapa kuteka maji haya. Baadhi wanasema kwamba huenda nyumbani mitungi mitupu kutokana na kupotea kwa maji haya.
Tuko na vijiji nne. Moja iko na 110, ingine iko na 85, ingine iko na 65, ingine iko na 65. Wale wanatoka Arabal ni more than 200 households.
Eneo hili halina stima, hivyo kisima hiki kinafanya kazi kwa kutumia pampu ya sola inayotoa nguvu zake kutoka kwa miale ya jua.
Kuna siku wengine watarudi na bila maji. Bado tunaenda kuombaomba maji kwa majirani. Tunaenda kuombana, kusaidiana ili maisha iendelee.
Kisima hiki kilichimbwa mwaka 2015 na kutokana na ongezeko la wakimbizi wa ndani kuwasili katika eneo hili, maji yanayotoka hapa hayawatoshi wakazi wa eneo hili.
Kama hii masola ingeongezwa ingekuwa ni better.
Isitoshe, hali hii imesababisha watoto wengi kuacha shule kwa kuwa chanzo cha mapato kwa wazazi wao ni kilimo na hakifanyiki tena. George Kieru, NTV, katika kaunti ya Baringo.